Shalom, God bless you. Mungu akubariki sana wherever you are. This is the Prophet Justine. Niko hapa tena siku ya leo na title nasema mimba zinazoleta uzao wa mashetani duniani au mimba za madhara, wengine wanaita mimba za uharibifu. Tupo kwenye nyakati ambazo mashetani yanapambana kwa namna zote kuhakikisha yanakuwa kwenye fomu ya kibinadamu, na yanafanya hivyo kwa sababu yanataka kuteki defense. Likija pepo kama pepo, si unaweza kuliteketeza ukalisambaratisha kwenye maombi ukaliangamiza na usipate kesi, lakini anapokuja kwenye fomu ya kibinadamu hutaweza kumkata panga, hutaweza kumpiga risasi, kwa sababu sheria za nchi zinamlinda kwamba kila binadamu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo anapambana kuwa kwenye hiyo fomu ili aendelee kuishi duniani, makusudi yaendelee kuleta uharibifu. Sasa ili yaje, yanapita kwenye mchakato wa mimba, yanapita kwenye prosesi ya ujauzito. Sio wote wanabeba mimba ni mimba za kawaida. Nendeni mkaulize manesi wanaozalisha huko, utaelewa hiki ninachokisema. Kitabu cha Ayubu sura ya 15 na ule mstari wa 35 anasema, wao hutunga mimba ya madhara na kuzaa uovu, nalo tumbo lao hutengeneza udanganyifu. Kumbe kuna watu wanapotunga mimba, naweza kuona ni ujauzito wa kawaida, kumbe katika roho inaitwa mimba ya madhara, na kinachojitokeza pale wanapokwenda kujifungua, maandiko yanasema wanazaa uovu. Lakini ukiangalia ni mtoto, kumbe ni shetani liko ndani ya mwili wa mtu, linakuja duniani ili liishi kwa muda mrefu, nalo litaoa ama kuolewa, wataendelea kuzaa watoto, na kwa sababu hiyo mashetani kwenye fomu ya kibinadamu yataendelea kuongezeka duniani, na hautaweza kumchinja ama kumkata panga kwa sababu sheria za nchi zinamlinda. Likija lenyewe utalipiga, utaliteketeza. Kwa hiyo linakuja kibinadamu ili likae kwa muda mrefu na wewe usilifanye chochote. Sasa usipofahamu, maana ni vigumu pia kufahamu kwamba huyu ni shetani, litaendelea kuwa kikwazo kwako, litakuletea uharibifu, litakuletea madhara. Utahisi ni mtu wa kawaida ninapambana naye, kumbe ni shetani lipo kwenye fomu ya kibinadamu. Sasa mpaka uje kushtuka kwamba hili ni pepo, imeshachukua muda mrefu na limeshafanya kazi kubwa ya kuzimu duniani. Na anasema pale chini, nalo tumbo lao hutengeneza udanganyifu. Kuna watu mnapata watoto kupitia waganga wa kienyeji. Nataka nikwambie ziko njia mbili ambazo mganga anaweza kumpa mtu mtoto, ambapo zote sio halali. Biblia inasema kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka kwa Baba wa mianga Yehova. Ukiona mganga anakupa mtoto, huyo sio mtoto. Mtoto aliyekamilika anatoka mbinguni, anatoka kwa Bwana. Sasa njia ya kwanza wanatumia ni ile baada mmeshafanya matambiko, makafara, maibada ya kipepo, mmesoma visomo vyenu vyote, anatumwa jini, anakwenda kwa majirani wako kwenye mtaa unaoishi, anachukua jirani mwenye ujauzito, anatoa ile mimba yake, anakuletea wewe. Kwa hiyo na wewe utapata ujauzito, utakuja kujifungua, lakini ni ujauzito ulioibiwa kwa mwenzako. Mara nyingi sana hao watoto wanazaliwa kabla ya wakati. Nakuta mimba ina miezi 3 tayari keshajifungua. Mimba ina miezi 6 ameshajifungua. Kwa nini? Kwa sababu lile jini lililotumwa lilikwenda kuchukua mtoto ambaye alishakaa kwenye tumbo la mamake hata kwa miezi 4, 3, 5, linamchukua linamleta kwako. Mara nyingi sana sura za hao watoto hazifananagi na wazazi wao. Japokuwa sio wote ambao hawafanani na wazazi, hiyo ndo sababu. Lakini haya pia ni madhara ya kupata mtoto kwa mganga wa kienyeji. Kwa unaweza kukuta mtoto wako anafanana na jirani yako, na sio kwamba eti mke wako amekwenda kuzini na huyo jirani, ila kama mlifanya ibada za ushirikina kupata watoto, hayo ndo madhara yake. Lakini pia kitabu cha Zaburi sura ya 7 mstari wa 14, na kabla sijasoma hapo, sasa njia ya pili ambapo mganga huwa anatumia kusababisha wewe uzae mtoto unapokwenda kwake, tunaita watoto wa dawa. Njia ya pili ni kwamba lile jini likikosa mtoto wa kumchukua, linaingia lenyewe tumboni kwako, kwenye tumbo la uzazi, linaanza kukwangua nyama kule pembeni, linazikwangua, linavuta, linaundaunda, unakuwa kama mwili wa mtu, alafu lenyewe linaingia ndani. Kwa hiyo utajifungua mtoto ambaye mwili ni wa mtu, ila spirit iliyoko ndani ni jini. Sasa hilo litakusumbua sana, litakulia fedha, katakuwa ni katoto ka ajabu ajabu, kapepo si kapepo, kajini si kajini, kuumwa kila siku, kana kufilisi kila kitu. Alafu mara nyingi hao watoto huwa wanaishia kufa.
Ikitokea akakua mpaka amefika kwenye utu uzima, atakuja kuzaa, atakuja kuoa au kuolewa, watazaa. Kadri wanavyoendelea kuzaa ndo vile vile kinaendelea, mwili mtu, roho pepo. Na kwa sababu hiyo uzao wa mashetani unaendelea kuongezeka duniani. Ndio maana maandiko yakasema, nalo tumbo lao hutengeneza udanganyifu. Maanake kama umepata mtoto kwa mganga wa kienyeji, kinachojitengeneza tumboni kwako ni udanganyifu. Ni lupepo tu linaiba mtoto wa mtu linaweka kwako, udanganyifu. Wakati mwingine lenyewe linakaa ndani linavuta nyama, na ndio maana wengi wakiwa kwenye ujauzito kipindi kile mimba inataka kutungwa, yani inataka kujiumbika ndani kule, tumbo linawasumbua, linavuta, linakata. Kumbe ni lile pepo linavuta nyama za mwili na kuangua, linajitengenezea mwili. Kwa hiyo udanganyifu unafanyika kwenye matumbo yao. Kitabu cha Zaburi sura ya 7 na ule mstari wa 14. Zaburi 7:14 anasema, tazama huyu ana utungu wa uovu, yupo kwenye uchungu lakini ni wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo. Unajua kuna maneno kwenye Biblia ya watumishi wa Mungu walipoandika, waliandika kwenye mafunuo makubwa sana ya Roho Mtakatifu. Daudi anasema na huyu ana utungu wa uovu. Kwa kuna mtu anahisi utungu wa kujifungua, kumbe ni uovu. Na anasema amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo. Yaani umezaa mtoto, kumbe Biblia inamuita ni uongo. Sasa uongo kivipi? Ndo vitu kama hivyo. Na kuna wengine mimba zao wanapata ndotoni. Ni hatari kubwa sana kwa wale wenye wanaume wawili wawili. Yaani inamaanisha mwilini una mwanaume na ndotoni pia una mwanaume, ambaye yule wa ndotoni huwa unakutana naye usiku ukiwa umelala, unaota ndoto, unashiriki tendo na mtu. We mwanamke unashiriki na mwanaume ndotoni, au mwanaume unashiriki na mwanamke ndotoni. Lakini hatari kubwa sana ni huyu mwanamke anaposhiriki na mtu ndotoni, anaweza akapata ujauzito kimwili, akahisi ni ujauzito umetokana na mume wake tu, lakini kumbe yule mwanaume wa rohoni ndo amesababisha huo ujauzito. Kwa hiyo unapokuja kuzaa mtoto unakuwa ni uongo, inakuwa ni mimba za uharibifu. Unazaa kiumbe ambacho mwili ni mtu, spiriti ya ndani ni kapepo. Kanakuwa kana tabia za ajabu hujawahi kuona kuanzia katoto. Kakichaluka hapo kamechaluka. Mimba za madhara. Sasa unaweza ukapata ujauzito mwilini ukazaa, lakini ujauzito umetokana na mwanaume wa ndotoni. Wakati mwingine unaweza usipate ujauzito mwilini ukapata ujauzito huko huko ndotoni ukazalia huko, na ndio maana kumekuwa na visa vya watu wanaota ndotoni ana mimba kubwa, na mwingine anaota ndotoni anajifungua, mwingine anaota ndotoni ananyonyesha. Ni watoto wale uliowazaa kutokana na kushiriki kitendo na yule mwanaume wa rohoni. Kwa wale watoto wanachukuliwa, wanawekwa mahali, wanakuwa wanakuja duniani wakiwa na miili ya kibinadamu. Unajua pepo ni roho inayotangatanga na huwa haijisikii vizuri inapokuwa tu inazunguka zunguka yenyewe, inatamani kukaa ndani ya mwili wa mtu. Sasa inakaaje? Ndo kwa njia kama hizo. Kwa atakuja ataishi duniani. Na mwingine anazaliwa kabisa, unaona amezaliwa pale, amekulia pale, amesoma shule fulani, kazi ameajiriwa sehemu fulani, anakwenda kuwa, kumbe ni lijini fulani ambalo limevaa mwili wa kibinadamu. Kwa hiyo anasema amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo. Lakini pia kitabu cha Isaya sura 59 na ule mstari wa 4 anasema, hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Tunaona tena hapa watu wanapata mimba ya madhara, alafu wanachokwenda kukizaa ni uovu. Ni uovu kabisa kabisa, anakwenda kuzaa uharibifu. Wakati mwingine wachawi wanaweza wakaiba mtoto kwenye tumbo la mtu, wakaacha kitu kingine, wakaacha lipepo fulani hivi, ukaja kujifungua. Ndio maana tunasema maisha bila Yesu ni kazi bure. Yesu peke yake ndo anaweza kukulinda na kukuepusha na haya mambo yaliyotajwa hapa. Kinyume na hapo, utakuwa na dini, utakuwa na dini yako sawa, utakuwa na Mungu wako sawa, lakini unaweza ukatokewa na changamoto kama hizi. Yesu peke yake ndo anaweza. Sasa ninataka nikuonyeshe namna mashetani yanavyopitia mimba au ujauzito kuleta uzao wao duniani, na kwamba mtu uliookoka Unatakiwa kuomba kwa bidii kudhibiti viwanda vya kuzimu vinavyoshughulika na hii agenda ya kuleta uzao wa mashetani duniani. Kuna baadhi ya miji ukienda, asilimia kubwa ya watu walioko hapo ni wale nusu binadamu nusu majini. Kwenye fukwe za bahari kule ukienda ndo hivyo, wale wanapenda kuogelea, sio wote ni binadamu kule, kuna viumbe wa rohoni kule, kuna majini yaliyo kwenye fomu ya kibinadamu. Na wakati mwingine hizi mimba zinatokea pale ambapo jini tu linatokea mahali, linavaa mwili wa mtu, linamtongoza binti, linaenda kulala naye, alafu yule binti anapata ujauzito, anakuja kuzaa uovu, anakuja kuzaa madhara. Ndio maana maandiko yakasema msizini. Mungu anajua madhara makubwa sana ya kuzini. Licha ya kunajisika moyo wako na kuwa mdhambi mbele za Mungu, unaweza pia ukatumika kuleta viumbe wa uharibifu duniani. Kwa hiyo inatakiwa muwe makini sana. Ni nyakati ambazo mashetani yanapambana kwa hali zote kuhakikisha yanaleta uzao wa mashetani duniani. Mungu awabariki sana. Mungu awape neema ya kusimama kwenye nafasi kimaombi kudhibiti ongezeko la uzao wa mashetani, maana upo. Wengine ni wafanyakazi maofisini, wengine ni baadhi ya viongozi kwenye mataifa tofauti tofauti, yaani wako kwenye kila sekta, wanahakikisha wana control hapo, wana control hapo, wanamiliki na wanahakikisha wote waliopo kwenye hilo eneo wanakuwa chini ya udhibiti wa mashetani. Sasa kwa nini ongezeko hili linaendelea kuwa kubwa? Hili litakuja kumsaidia Lucifer kwenye kudhibiti kanisa, kwenye kudhibiti watu na kuwaonea kwenye hizi nyakati za mwisho. Kwa hiyo usiposimama kwenye nafasi, mwambie Mungu akupe macho ya kiroho. Ukiingia kwenye maombi, jaribu hata kuharibu hawa waliozaliwa tayari. Tuma mashambulizi kwao, Mungu awateketeze, awafute, awasambaratishe kabisa. Hiki ndo kilifanya Mungu akashusha gharika ya maji nyakati za Nuhu. Alikuwa anafuta na clear ule uzao wa mashetani, kwa sababu tayari wale malaika walioasi walikutana na binti za binadamu wakazaa ile michitu inaitwa minefili, ile nusu watu nusu mapepo, na Biblia inasema ndo walikuwa watu hodari kwenye hizo nyakati. Mungu akatuma gharika kuwafuta wale. Kwa hiyo unaweza kuomba kuwafuta kabisa, kuwa clear kwenye ofisi uliopo. Yaani kuna mtu kwenye ofisi yako, yeye ni makwazo kila siku, ni makwazo, kumbe wengine sio watu. Kuna jitu likikaa hivi hata lifanye nini haliguswi. Wewe ukifanya tayari umeshaparuliwa. Watu ambao sio binadamu yanaweza kuja makanisani yakadhibiti kanisa. Ngoja nikupe hiki kisa. Dada mmoja kwenye chuo kimoja pale Dar es Salaam, wakati fulani wa nyuma, alikuwa ni mtumishi mzuri sana wa Mungu. Ikatokea akapata mchumba hapo chuoni, miongoni mwa wanachuo. Yule mchumba alijifanya naye ameokoka, anasali wanakosali kwenye kipindi cha watu waliookoka, wakakubaliana kwamba siku moja waje kuoana. Sasa yule dada bila kuingia rohoni kutafuta makusudi ya Mungu, akajikuta amekubaliana na yule kijana. Nyakati zikaenda, ukafika wakati yule kijana akaanza kumshawishi yule binti kukutana naye kimwili. Nataka nikuonye wewe unayenitazama, chumba yoyote ambaye anataka kuutumia mwili wako kabla hamjaingia kwenye ndoa, huna haja ya kufanya discussion na kumsamehe. Hilo ni pepo, likatae, acha liende. Ni shetani huyo aliye kwenye fomu ya kibinadamu. Na wengi mmejikuta mnadanganyika, na kwa sababu ya kudanganyika anakuambia kwamba bwana, nataka kukutana na wewe ndo nikuoe. Usipokubali basi mahusiano hayataendelea na kuacha, na unajikuta unakubali kwa sababu una tamaa ya kuolewa. Unauza wokovu wako, unauza uzaliwa wako wa kwanza mbele za Mungu, ambao kuna nyakati zitafika utaulilia. We fanya tu mzana wokovu, fanya tu mzana wokovu. Sasa huyu dada, lile jitu likamshawishi lile kijana, likamshawishi mara ya kwanza akakataa kataa, hivyo likaendelea likaendelea. Biblia inasema kinywa cha malaya ni laini kuliko mafuta, midomo ya kahaba hudondoza asali. Yaani ukiliona tu mara ya kwanza limekuletea dalili, likatae, hilo ni pepo. Sasa huyu binti eti akagoma mara ya kwanza, alafu anaendelea nalo. Kilichotokea mwisho wa siku likafanikiwa kumpata, likalala naye. Baada ya kulala naye, yule binti akashika ujauzito.
Na kuanzia aliposhika ujauzito akaanza kuteseka, maisha yake akawa shida, imekwenda hivyo, imekwenda hivyo, imekwenda hivyo, mpaka alipokuja kujifungua katoto kaajabu, kamemsumbua, kamemdhoofisha. Yule dada imani ikaharibika, mahusiano yake na Mungu yakaharibika na akapotelea mbali. Mimba zinazoleta uzao wa mashetani duniani. This is Prophet Justine. Tutaendelea kuwagonga kwa mujibu wa sheria. Mungu awabariki sana. Shalom.